Karibu kwa mara nyingine tena, hii ni Ayo TV na bado tupo Guangzhou kwenye maonyesho ya Canton Fair, na hii ni phase ya pili ya maonyesho ya Canton Fair 2019, na bado tupo kwenye banda la Mtanzania ambaye anaiwakilisha vizuri Tanzania kuwa miongoni mwa watu ambao wamepata bahati ya kuwa na banda la kuonyesha kile ambacho amekifanya. Ni Mtanzania na anatokea Tanzania, Dar es Salaam, lakini ameendelea kupokea wageni na uzuri wa bahati pia. Na leo kwenye siku ya leo kwenye exclusive interview kuna Watanzania ambao bado wapo hapa China na wanaendelea kuja kutembelea kuangalia Mtanzania mwenzao nini anafanya. Niko na mama yangu hapa kwenye exclusive interview. Mama, heshima yako.
Habari za leo, mimi naitwa Noreen Mawala, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Business Women Association TABWA.
TABWA, kwanza tufahamu hapo, TABWA ni nini?
TABWA ni jumuiya ya wafanyabiashara wanawake Tanzania ambayo lengo lake ni kuwawezesha wanawake na vijana kiuchumi. Ziko fursa mbalimbali, tunawawezesha kwa kuwatafutia masoko ya bidhaa zao, tunawawezesha kupitia mafunzo mbalimbali, lakini pia tunawajengea fikra chanya juu ya maendeleo ya kiuchumi.
Okay.
Lakini
Utanisamehe kidogo na maana nataka twende taratibu ili Mtanzania anayetusikiliza afahamu vizuri. Mnawawezesha ni kina mama tu au ni in general kwa labda jinsia zote au ni mnadili na wamama?
Tuna deal na wanawake lakini pia na vijana wa jinsia zote ambao wa umri wa miaka 30 kwenda chini.
Okay.
Ndiyo.
Na wawezeshaji kwa mfano labda kama kipesa, kimawazo, kielimu ama ikoje?
Kwanza kabisa tunawawezesha kwa ajili ya kuwatafutia masoko ya bidhaa zao, lakini kwa ajili ya kuunganisha nguvu ya pamoja, yani networking, ili kwamba waweze kuwa na umoja. Unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mnapokuwa kwenye network inakuwa rahisi kuweza kuwasaidia, lakini pia tunawatafutia fursa mbalimbali. Kwa mfano tunaandaa exposure trips kwenda sehemu mbalimbali kujifunza. Hapa nchini China tuliweza kuleta wakina mama takriban 19 kwa ajili ya kujifunza. Tulikuwa na ziara ya siku 12 ambapo tuliweza kutembelea miji ya Shanghai, Yiwu pamoja na Canton, ile phase ya kwanza, ambapo waliweza kujifunza teknolojia mbalimbali, lakini pia waliweza kupata fursa katika mji wa Shanghai wa mkutano wa B2B kukutana na wenzao wa nchini China ambao wanafanya biashara kama za kwao. Mkutano huo ulikuwa manufaa makubwa ambapo wameweza kupata oda mbalimbali kama oda za spices kutoka Tanzania. Wale wengine wa sekta ya utalii wameweza kupata fursa ya kuleta watalii kutoka China kupeleka nchini Tanzania, lakini pia wameweza kununua mashine mbalimbali, mashine za usindikaji, mashine za packaging, na wengi wameweza kununua mashine za mifuko. Kama unavyojua kwamba sasa hivi mifuko ya plastiki kuna katazo la serikali, kwa wameweza kununua mashine za kutengeneza mifuko mbadala. Kwa hiyo pamoja na hayo pia tunawasaidia wanawake kutafuta masoko ya bidhaa zao, lakini pia tunabaini fursa mbalimbali katika mikoa mbalimbali na kuweza kupitia zile fursa kutengeneza miradi mbalimbali ambayo itawawezesha wao kujikwamua kiuchumi, lakini tunawatambulisha na kuwaunganisha na taasisi za fedha ili waweze kupata mikopo mbalimbali. Lakini pia mafanikio makubwa, tumeweza kusign MOU na Guangdong Business Association ya hapa nchini China ambao tutafanya nao kazi, watashirikiana na sisi kwa ajili ya kuwawezesha wanachama wetu kiuchumi. Tutatengeneza program mbalimbali ambao wataweza kuja hapa China. Kutakuwa na tailor made programs za wao kuja hapa China kujifunza kutoka kwa wanawake wengine wa hapa China jinsi namna wanavyofanya kazi na namna wanavyofanikiwa.
Okay. TABWA hii ni mara yenu ya ngapi kushiriki kwenye maonyesho makubwa haya hapa China?
TABWA ni taasisi mpya kabisa, kwa hiyo tumekuja hapa kushiriki kwa mara ya kwanza. Yes, kwa mara ya kwanza.
Okay, na wenyeji wenu hasa hapa kwa muda wote ambao mmekaa hapa China, wenyeji wenu walikuwa ni kina nani?
Wenyeji wetu ilikuwa ni kampuni ya Silent Ocean. Kwa hiyo tunawashukuru sana Silent Ocean, wametupokea vizuri, wametusaidia mambo ya logistic, wametusaidia upande wa usafiri na wanatusafirishia mizigo yetu. Kwa hiyo kwa kweli Silent Ocean wamekuwa ni mabalozi wazuri na napenda sana kuwashukuru na kuwapongeza Silent Ocean, lakini pongezi kubwa kwao kwa kuwa Watanzania wa kwanza Kushiriki katika maonyesho haya makubwa ya kimataifa, na sisi tunajipatanisha nao kwa kuwa wamefungua njia. Tunaamini iko siku na sisi tutaweza kupata fursa kama hii. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Silent Ocean na nawapongeza sana.
Okay. Sawa, nyinyi mmekuja hapa China kujifunza, tayari elimu mnaipeleka nyumbani. Kuna vitu gani ambavyo mtaondoka navyo kama TABWA na wewe ukiwa ndio mkurugenzi wa taasisi hiyo?
Viko vingi kwa kweli ambavyo tumeweza kujifunza. Sana sana ni teknolojia, kwa sababu kuna wengi wanazalisha bidhaa lakini hazina kile kiwango ambacho kinakubalika, hasa kwa upande wa packaging. Kwa kupitia maonyesho haya watu wengi wamejifunza, kumbe natengeneza hiki lakini nafungasha hivi. Lakini kikubwa pia tulichojifunza seriousness ya watu wa hapa China, wako very committed, ni wachapakazi, yani ile hapa kazi tu. Hapa ndo tumeiona kwa uhalisi wake. Kwa kweli hao watu wanafanya kazi kwa mahali ambapo tulikuwa tumelegalega, nafikiri tumejifunza, lakini pia ni waaminifu sana hapa China. Lakini pia kitu kingine, yani wako serious. Kwa mfano kupitia ile B2B meeting, unapokutana na mtu kama wewe anataka uta supply kitu fulani kwake, yani ukishaondoka tayari imeshakuja email, yani chain ya communication, watu wanataka commitment. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo tumejifunza kwa kweli.
Na nini hasa kilikuvuta ukasema hapana, 2019 lazima niende China kwenye maonyesho ya Canton Fair?
Nina uzoefu wa kuja hapa kwa sababu ya kupata bidhaa kutoka viwandani. Ndio mahali pekee katika ulimwengu huu unaweza kupata watu wengi, makampuni mengi, na ukapata bidhaa kwa bei nzuri na ukaweza kuuza ukapata faida.
Na Dar es Salaam Tanzania unashughulika na shughuli gani?
Mimi ni muuzaji maarufu sana wa bolt na nati. Niko Livingstone, Kariakoo, Livingstone na Mafia.
Bolti za
Bolt za viwandani, za magari, za mashambani. Yeah.
Sawa, na tumekukuta hapa kwenye banda la Mtanzania mwenzetu Silent Ocean. Nini ambacho kimekuvuta kwanza wewe kama Mtanzania ukasema hapana, hebu ngoja niende kwenye banda la Mtanzania mwenzangu? Unajivunia nini?
Kwanza ni jamaa zetu, alafu pili ndio tunapitishia mizigo kwa watu, tunawaachia mizigo yetu hapa, wanatuletea mpaka Dar es Salaam.
Okay. Na mara ngapi umewahi kutumia huduma ya Silent Ocean?
Mara nyingi sana.
Okay.
Tunazungumzia miaka 12, 15 iliyopita.
Okay.
Ndio.
Ah, hongera sana. Huyu ni Mtanzania mwenzetu ambaye amepata bahati ya kuwa kwenye maonyesho makubwa. Naweza nikasema ni Afrika ama amewakilisha Tanzania vizuri. Wewe kama Mtanzania mwenzetu ambaye unatokea Tanzania, nini ambacho unajivunia ama unaweza kukisema kitu gani kwa Watanzania?
Kwanza nimepata faraja kwa kuwa amepata nafasi ya kufanya matangazo yake hapa, kwa sababu hii ni outlet kubwa sana katika ulimwengu wa sasa hivi, ni outlet kubwa ya biashara. Kwa hiyo kupata nafasi ya kufanya matangazo, na sisi tumefurahi kuja kuona ofisi yake iko hapa. Kwa hiyo tumepata moyo zaidi kwa kujua kwamba huyu bwana amejikita zaidi kwenye upande wa mizigo, na tunaamini kwamba mizigo yetu inafika salama.
Okay.
Asante.
Kuna utofauti kati ya Silent Ocean ya miaka 10 iliyopita na miaka hii ya leo?
Kuna tofauti.
Okay.
Tofauti ni kwamba wameendelea zaidi, yani mipango yao ya kusafirisha mizigo imekuwa miepesi. Kwa hiyo hata sisi tukija ni rahisi kwetu kuacha documents na wao kushughulika kutupakilia mizigo na kutuletea kule kwa uhakika.